TAKUKURU wilaya ya Mufindi kupitia programu ya TAKUKURU Rafiki imeweza kuokoa kiasi cha shilingi milioni 2.4 zilizokuwa zimedhulumiwa na baadhi ya viongozi wa kikundi cha vikoba cha Bumilayinga SACCOS katika kata ya Bumilayinga. Kikundi hicho kilivunjwa mnamo tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 2022, lakini wanakikundi hawakufanikiwa kupewa fedha hizo hadi kikao cha TAKUKURU Rafiki kilipofanya kikao katika kata hiyo, na hiyo kero ikaibuliwa na hatimaye wananchi au wanachama hicho kikoba wakapewa pesa yao. Na katika upande wa wilaya ya Iringa, TAKUKURU Rafiki ilifika katika kata ya Malenga Makali ambapo ilifanikiwa kutoa suluhisho la kero ya muda mrefu ya mabasi mabovu yaliyokuwa yanatoa huduma katika kata hiyo. Kwa hiyo katika kikao hicho cha TAKUKURU Rafiki ilitoka kero ya kuwa na usafiri wa magari ambayo sio salama kwa usafirishaji. Hivyo baada ya kukaa katika kikao, TAKUKURU iliwakutanisha ambao watendaji wakuu wa usafiri ambao ni polisi na LATRA na kufikia kuchukua hatua za kusimamisha magari hayo kutoa huduma katika kata hiyo hadi hapo matengenezo yatakapofanyika. Mpaka jana bado hayajarudishiwa ruti zake. Wameambiwa wakishakamilisha yale matengenezo ambayo tuliwaelekeza watengeneze, polisi ataenda kuyakagua, alafu ndio warudishe kwenye barabara, lakini sio kwa njia ile, maana kule wananchi wameshajenga chuki. Kwa hata likitengenezeka bado haamini kama limetengenezeka. Na wanasema mara nyingi alikuwa akihatarisha usalama wa wananchi. Nafikiri kule kuna milima. Kwa hiyo yakienda ikifika mahali anashindwa kupanda milima, yanarudi nyuma. Na mwananchi akishashushwa ile pesa harudishiwi. Wewe uko karibu na kwako au bado hujafika nyumbani kwako. Kwa hata yakirudi kile kitu kichwani mwananchi bado kipo. Kwa hiyo tukaambia hata ikikamilika, hebu atafuteni njia LATRA, watafuteni njia nyingine ili wasije wakaenda kule wananchi wakawadhuru. Lakini mpaka jana alikuwa bado hajarudishwa barabarani. Aidha, katika utekelezaji wa programu hii tumefikia jumla ya kata 9 ambapo kero nyingine ziliibuliwa na kupatiwa ufumbuzi zilitoka katika sekta ya polisi, maji, elimu, afya, barabara, nishati na kilimo. Nitawapa viambatisho ambavyo mtaangalia kiambata tatu kinaonyesha kero ambazo zilitatuliwa kupitia programu ya TAKUKURU Rafiki. Katika kazi za ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo, kwa upande wa ufuatiliaji wa rasilimali za umma, TAKUKURU mkoa wa Iringa katika kipindi cha Julai hadi Septemba imefuatilia miradi ya maendeleo 18 yenye thamani ya shilingi bilioni 3 katika sekta za ujenzi, elimu na afya. Kati ya miradi hiyo mitatu ilionekana kuwa na mapungufu na hatua mbalimbali zimechukuliwa ili kurekebisha kasoro hizo. Nitaangalia kiambatisho cha kwanza kinaonyesha miradi ambayo ilikuwa na mapungufu na hatua ambazo TAKUKURU ilizichukua hadi miradi hiyo ikarekebishwa. Katika uchambuzi wa mifumo na udhibiti, kwa kipindi tajwa zimefanyika chambuzi tatu katika sekta ya utawala, maendeleo ya jamii TASAF na fedha ili kupata tija ya mifumo imara isiyokwamisha utoaji wa huduma bora kwa wananchi. Mifumo hii huwa tunachambua kazi ambazo zinafanyika katika halmashauri. Kwa mfano, tunaweza kuangalia ulipaji kodi, tunaangalia mfumo wa ulipaji kodi labda wa leseni au wa nini ukoje. Tukiona kuna shida kama tunapokea taarifa, then tunachambua ule mfumo, tunakaa na watoa huduma, then tunapata suluhisho la pamoja ili serikali iweze kupata kutimiza malengo kama inavyotarajiwa. Kwa upande wa elimishaji umma, kazi za uelimishaji umma zimeendelea kuleta tija kwa kufanya uhamasishaji kwa wananchi, watumishi wa umma, asasi za kiraia na klabu za wapinga rushwa ili kutoa ushirikiano wa TAKUKURU kwa kuzingatia kauli mbiu inayosema kuzuia rushwa ni jukumu langu na langu, ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Kwa hiyo tulielimisha kwa njia ya semina 45, mikutano ya hadhara 37, vipindi vya redio vitatu, clubs tulielimisha 89, vile vile tukaandika na makala 4 na TAKUKURU Rafiki program 9, na vile tulifanya onyesho moja katika maonyesho ya utalii Kusini. Katika kazi za uchunguzi tulipokea jumla ya malalamiko 41. Katika 41, malalamiko 29 yalikuwa yanahusu rushwa na tunaendelea na taratibu za kiuchunguzi, na malalamiko 12 yalikuwa hayahusu rushwa Kwa hiyo wananchi walishauriwa kwenda katika idara husika yakafungwa. Na katika uchunguzi tuna sekta ya mashtaka, yani kupeleka kesi mahakamani. Kulikuwa na kesi mpya 4 na 2 zilikuwa zinaendelea, zilikuwa tumetoka nazo, tumeruka nazo katika kipindi kingine. Kesi 6 zilitolewa hukumu, ambapo serikali jamhuri ilishinda kesi zote 6. Na kwa kipindi hiki tulikuwa kuna kesi moja inayoendelea mahakamani. Katika vikao TAKUKURU Rafiki kwa tunakuwa na polisi, tunakuwa na wadau wenye watoa huduma. Kwa hiyo ina maana kama hii kero ilitolewa kwenye hiki kikao, kulikuwa kuna polisi ambaye alitoa ufafanuzi, na ndio tumeandika hapa hivi, polisi kata alitoa ufafanuzi kuwa hakuna mwananchi yoyote anayetozwa hela kwa kupata huduma hiyo ambapo pale kituoni. Na pale inapotokea wananchi wanadaiwa hela, basi apige simu kwa mkuu wa polisi wilaya OCD ili hatua za kisheria zichukuliwe kwa askari husika. Ni kweli hakuna dhamana ya kulipia hela au unapoenda kutoa taarifa polisi hakuna kutozwa hela, lakini kikweli, yani kiuhalisia watu wamekuwa wakitozwa nini hela, lakini hiyo ni kukiuka maadili na ni vitendo vya nini vya rushwa. Kwa hiyo kama wananchi wakipiga simu TAKUKURU huwa tunafanyia kazi, na nyinyi ni mashuhuda, sio maana hapa tunakamata polisi hapa au tunakamata polisi, lakini mambo mengine ambapo hakuna ushahidi tunapeleka polisi, wanachukulia hatua za kinidhamu, lakini pale penye ushahidi tunapeleka mahakamani.